Treni imeondoka sasa hivi na mabehewa 20 ambayo inapeleka chakula kutoka hapa mpaka DRC. Of course haitofika DRC lakini mpaka sehemu nyingine, alafu utapelekwa kwa kutumia usafiri wa meli Ziwa Tanganyika. Na jambo zuri ambalo hapa linafurahisha kwamba WFP wamelipa kwa TRC, lakini wanatumia usafiri wa kuanzia kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, TRC wenyewe mpaka anafika kule kwenye bandari yetu ya Kalema, alafu na usafiri wengine wa meli unapeleka mpaka DRC. Huu ni usafiri ambao au utaratibu huu ni mzuri kwa sababu mteja analipa kwa TRC, halafu hahitaji kulipa kwa kila mtu. TRC yeye anawapelekea malipo wale wanaotoa huduma nyingine, na hii inasababisha kwamba huduma iende kwa muda mfupi na kwa haraka zaidi na ufanisi uwe mzuri. Kwa upande mwingine nashukuru sana WFP. WFP tu wamekuwa ni wadau wetu wa muda mrefu, na kwa kulijua hilo, wakati nilipokuwa waziri hapa nilimchagua mjumbe mmoja, I mean, mjumbe mmoja ni kutoka WFP kwa ajili ya bodi ya TRC, na nilifanya makusudi kwa sababu kwa vile wao ni wajumbe wetu muhimu au ni wadau wetu muhimu, wanaweza kutufahamisha changamoto wanazopata katika kusafirisha chakula kwa kupitia usafiri huu wa TRC. Kama alivyosema mtendaji mkuu na wao walivyosema kwamba usafiri wa reli unapunguza sana gharama. Wanatumia karibuni 60% ya gharama ambao wangalitumia kwa usafiri wa magari. Kwa vile sisi kama serikali tutafanya kama ninaloweza, tutaweka miundombinu wezeshi ili wadau hawa WFP na wadau wengine zaidi waweze kutumia reli yetu vizuri kwa ufanisi zaidi kama tunavyoendelea nao hivi sasa.